Asifiwe. Majina naitwa Dora Mpanda, mwenyeji wa Mwanza, wilaya ya Magu. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi. Huwa nafuatilia kipindi cha Saa ya Neema. Nimependa sana kufuatilia. Kuna siku nilimpigia mtumishi, nafikiri ni huyu. Kaongea naye, nilikuwa na mgonjwa pale nyumbani, akatutia akasema muwe na amani, tumieni imani itawaponya. Sasa nikaanza kumtia nguvu mgonjwa, lakini kwa sababu ana maumivu alisimama kidogo, baadaye hakufata. Ila mimi niliendelea sana na imani. Kuna siku niliumwa nikaambiwa panuka, lakini siku ananiambia daktari, nilimwambia siumwi, unaumwa wewe, mimi na imani ni mzima tu. Akaniambia uende Bugando hospitali, moyo wako umepanuka. Mimi nilikataa mbele ya dokta, nikamwambia sitakubali, mimi ni mzima. Kweli kuna siku nikaenda Bugando, nilipeleka mtu mwingine nikasema nikapime. Lakini nilipoenda kupima nilikutwa ni mzima, moyo haujapanuka. Nikasema jina la Bwana ni kuu kwa kweli. Tumeendelea, lakini mimi natamka uzima mpaka kanisani ninaposali, mchungaji nimwambia unatakiwa uwe unawaambia watu watamke, wawe na imani. Ni kweli mchungaji akasema, ni kweli imani ni kitu kinaponya. Nikamwambia kweli imani kinaponya, inaponya. Imekuja kwangu mimi kila saizi nikipata tatizo lolote nakiri mimi ni mzima. Kuna siku tuko hapa sasa, tumekuja Ocean Road. Tatizo kwa mdogo wangu limezidi. Siku tunatoka Mwanza wilayani tukafika mkoani tukalala siku ya kupanda mabasi. Niliamka asubuhi shingo sigeuki, imegoma. Nimepanda basi mpaka hapa. Mpaka tumefika Ocean Road, lakini nilizidiwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Ikabidi niende Aga Khan. Nilipopigwa x-ray wakasema mifupa ya shingo imeachia, unahitaji kuvalishwa ile zinga na unatakiwa usikae kwenye magari kurukaruka. Nikamwambia mimi nimeleta mgonjwa, itabidi nirukeruke, lakini nimwambia Mungu siwezi, shingo yangu haijaachia mifupa. Mpaka leo niko vizuri pamoja. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana. Ninafuatilia mpaka nimeuliza Saa ya Neema ni wapi, wakasema kuna kanisa la Saa ya Neema hapa. Nikasema mimi nitalipata. Ndio nikapiga asubuhi simu na huyu mtumishi wa Mungu akanielekeza. Ni mbali kweli, jamu sana njiani, lakini imebidi nifike mahali hapa. Hata mgonjwa nilimwambia twende, lakini hajisikii, saa nyingine anasikia kizunguzungu, hana nguvu. Nikasema mimi nitaenda nikakiri kwenye madhabahu hiyo kuwa wewe ni mzima. Hata mama mchungaji nimeona picha yake inaeleza alikuwa na kansa. Yaani imani ilinituma kweli mpaka nimuone huyo mama. Na sasa nimefika.